Wa Cawabe Media, karibu sana kwenye stories za Cawabe. Niko na my brother Suma, tuliongea naye jana lakini tumeona sio mbaya tumfuate na leo. Mzee wangu ni aje?
Eh bana, good, Mungu ni mwema.
Kama kawa.
Kama kawa.
Shwari, naona penzi jipya mjini, mposti nini, mna collaborate.
Yeah, habari ya mjini ni Baba Diva, they call me Baba Diva Suma Mnazareti.
Yes.
Yeah.
Kwa sasa hivi ni official and verified.
Yeah, that's why unaona Diva ananiita me husband. Mimi namuita wife, Kinyamwezi kabisa, yeah.
Yes, kwa sasa hivi ni mko kwenye penzi zito.
Kabisa. Yeah.
Kutoka hapa mzee wangu naenda kwa Diva.
Nikitoka hapa naenda kuna kikao kimoja cha kazi, nikimaliza nampigia mama mtu namuibukia kwenye apartment yake pale. Si unajua mama mtu, mtu wa apartment bwana, Kinyamwezi ya.
Yes. Sawa mzee wangu. Kitu kingine ambacho nilikuwa natamani kuuliza leo ambacho nimekufuata. Wewe umekuwa kwenye game zaidi ya miaka 16.
Yeah.
Sio bana, lakini wakati uko kwenye game kulikuwepo na mabrother. Hapa namzungumzia Chidi Benz pamoja na Dudu Baya.
Yeah.
Au sio bana? Amefunguka Chidi Benz juzi hapa kuhusiana na Dudu Baya kwamba kwa nini haya mambo unakuja kuyaongea sasa hivi afu unayaongea kwa ubaya wakati wewe ulishawahi kuwa Wasafi na ulishafanya kazi na Wasafi ukatoa nyimbo na Rayvanny, au sio bana? Lakini sasa hivi ndio unakuja kuongea na ubaya. Kwani wakati upo ndani ubaya ukuona wewe kwako kama mkongwe na wewe kwenye game ili swala limekaaje?
Nimeona kwenye interview ya East Africa Chidi Benz alikuwa anaongelea hilo kuhusu Dudu Baya na nini. But all in all, Chidi Benz ni brother, familia, kaka mkubwa Rashidi. Mimi nishawahi kufika kwake pale Ilala miaka hiyo ya nyuma, nilienda na Nyandutozi Amidu.
Yes.
Kwa hiyo Dudu Baya pia ni brother. Umeona nishakutana naye kwenye show za Chaka Tuchaka huko mkoani zamani pia. Kwa hiyo wote ni mabrother.
Yes.
Tunapozungumzia lisakata, ninachoweza kusema ni kwamba hatuwezi kuzuia watu wasiongee. Sio, unanielewa eh? Hatuwezi kuzuia watu wasiongee. Hii ni industry. Hatuwezi kuwa na industry ya kusifia sifia. Yaani mtu kiamka tunasifia tu watu, tunasifia tu. Hatuwezi kuwa na mziki wa hivyo. Hata Marekani kwenyewe kuna wakina 50 Cent.
Yes.
P Diddy anapata matatizo, anapelekwa mahakamani, 50 Cent anaposti, anacheka, anashangilia.
Yes.
P Diddy anapelekwa jela, 50 Cent anatengeneza documentary, anapeleka sokoni, matatizo ya mwenzake kauza. Sijui unaelewa vizuri eh?
Yes.
Hiyo ndo industry. Lazima kuwe na watu wa kuchangamsha game kama wakina Dudu Baya. Akikuona huko kwenye site yake zamani ulimharibia na yeye anakuharibia, tunaendelea kushangilia. Hatuwezi kuwa na industry ya kusifiana sifiana tu sifiana, tunasifiana vipi? Watu kama wakina Dudu Baya mimi kwa upande wangu wanahitajika kwenye game. Wanahitajika kwenye game kwa sababu ya kuchangamsha game. Akivuka mipaka Dudu Baya ya kumtukana mtu, wewe uliyetukanwa nenda karipoti polisi, mkamate. Hilo ni shambulio la aibu. Polisi watamhukumu mahakamani Kisutu kwa kesi ya matusi, shambulio la aibu. Kinyamwezi, lakini hatuwezi kusema anaongea vitu vingine tumzuie, mwacheni Dudu Baya aongee. Fresh.
Lakini watu wanacholalamika zaidi ni kwa nini anaongea mabaya peke yake na kumsema vibaya kwamba alizulumiwa, alizulumu watu na vitu kama hivyo.
Sasa unampangia mtu cha kuongea, mtu akiamua kushambulia kwenye pambano mwache akitumia mkono kwenye ngumi, akitumia kipepsi, ile ni kickboxer. Dudu Baya ameamua kushambulia kwa miguu yote, mwacheni steka apige kushoto, apige kulia, apige kichwa, afunge kwa kisigino, Dudu Baya anamaliza shughuli. Tuishi naye tu, ndo ndugu yetu, ndo kaka yetu.
Sawa, kuna namna yoyote, kuna ukweli kwamba Dudu Baya jina lile la Benz yeye ndo aliyelitoa? Maana yeye amesema kwamba mimi ndo nilimpa lile jina, yeye alikuwa anajiita Benzino, mimi nikamwambia jiite Chidi Benz.
Mimi sikuwepo, anayejua hilo ni Chidi Benz mwenyewe na Dudu Baya kama walipeana majina, kwa sababu mimi sikuwepo na sikuwahi kusikia.
Yes. Yes.
So siwezi kulikataa au kukubali. Anajua Dudu Baya kama alisema inawezekana, kama amesema kwa ajili ya njia yake ya kujibusti atajua mwenyewe.
Kwa hivyo Chidi Benz sasa anatakiwa tu amwache Dudu Baya endelee na mitikasi yake kwa sababu ile ndio wengo wake aliyojichagulia kama ulivyojichagulia kwa msema kweli.
Sasa wewe Dudu Baya sasa hivi ukitoa kuongea vile tutamjua kwa issue gani nyingine. Kwa hiyo mwacheni bwana.
Ndio kitengo chake.
Ndio kitengo hicho. Dudu Baya yuko kwenye kitengo hicho kwa mziki huu sasa hivi. Dudu Baya anaweza kushindana na Diamond.
Hapana.
Anaweza kushindana na Marioo.
Hapana.
Kachagua ile engo, mwacheni naye aishi kupitia hiyo engo, ndio inamfanya naye anaishi mjini.
Hela hiyo hiyo.
Asante kwa kunielewa. Kwa hiyo tumvumilie.
Kama ambavyo wewe umejichagulia kwa msema kweli.
Naitwa Semaji Msema Kweli Podcast.
Kwa hiyo baadaye kwa Diva.
Baadaye kwa Diva.
Sawa.